Yaqulu Allahu fi haqqihi ya habibi ya Muhammad law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya Muhammad. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni binnari ya ghayat almuna aina rajai fika wa aina mahabbati. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas usikum wa iyaya bitaqwallahi wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna alfawza ma'a almuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih jalla jalalu wala khayra fi man kana lillahi 'asiya. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Qala Allahu jalla jalaluhu wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Enyi ndugu wapenzi wasikilizaji, kwa kweli leo moja kwa moja baada ya mukaddima mrefu huu kumhimidi kisawasawa Allah na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa. Leo kwa kweli ndugu zangu wa Kiislamu, nataka kuonesha jambo adhim, jambo tukufu, jambo lenye sharafa, na hii pia ni sharafa ya Bwana Mtume Muhammad. Tuoneshe thiqli al-Qur'an, uzito wa maneno ya Allah, uzito wa Qur'an. Na leo nataka kuwathibitishia watizamaji kwamba Qur'ani ina miujiza, na ndo akbar mu'jizati Rasulillah, ndo muujiza mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitenda katika hii dunia miujiza zaidi ya 1000. Kuna Suratul Qamar, iqtaraba Suratul Qamar. Hii Suratul Qamar ni sura iliyoelezea habari za mwezi. Mwezi ulipasuka kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana miongoni mwa miujiza Mtume sallallahu alaihi wasallama siku hiyo alivyotakwa, manake lughatan ukisema muujiza huwa amrun khariqun lilada. Ukisema muujiza basi ni jambo ambalo lipo kinyume na ukawaida wa akili zetu. Hili ndio muujiza. Na muujiza Mwenyezi Mungu amewakirimu mitume miujiza ili wapate kulingania kwa miujiza. Lakini au muujiza anaweza akaombwa na watu wake muujiza. Miongoni mwa miujiza mingi mtume alishawahi kuombwa kwamba ule mwezi uje mpaka kwake ushuhudie, na alivyomuuliza Jibrail, Jibril akamwambia uamrishe mwezi, kwa sababu miaka 2000 kabla ya kuumbwa Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishauambia mwezi uwe chini ya taa yako Muhammad. Kwa hiyo aliuita mwezi, iqtarabat as-saa wa inshaqa al-qamar, Suratu Qamar zilieleza habari hizo. Mwezi ulikuja mpaka kwa mtume na usiku ukawa mchana, sio mwezi, hata jua mara kadhaa. Ile system yake ishawahi kuzuiliwa kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku hizo mtume alikuwa ameegesha kichwa kwenye miguu ya Sayyidina Ali, wahai ukashuka mpaka ukapita wakati wa asri, ikaingia magharibi. Alipoamka anamwambia Ali, yewe Ali, wewe kisha sali al-asri? Asema hapana, sikuswali kwa sababu ulikuwa mapajani mwangu ya Rasulullah. Basi mtume alisema, ya Allah, huyu hakuswali kwa sababu ya kukutii wewe na kunitii mimi. Ya Rabbi, rejeshe jua. Basi jua lilirejeshwa kwa heshima ya Mtume Muhammad. Hii yote miujiza ni kawaida, lakini muujiza wake mkubwa ni Qur'an. Leo nasikitika sana, nilipata kusikia maneno ya baadhi ya watu wanafitinishwa wakisema jina la Yesu lina nguvu sana. Hatulaumu wanaosema vile, so ni itikadi ya dini yao, ila kuna mmoja nilimuona akisema kwamba mimi nimekwenda kuombewa kanisani kwa sababu Nikienda kusomewa Qur'an naona vinazidi, la ilaha illallah. Yani majini yanamzidi akisomewa Qur'ani, hapati shifaa. Na wakati Allah asema wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Hii Qur'ani ni shifaa, hii Qur'ani ni nzito, hii Qur'ani ni pozo kila maradhi mpaka ukimwi. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah amesema kweli, Qur'ani hii alokuambia wewe ni nani? Qur'ani si shifaa. Na mimi nasema kwa kauli ya Mtume, man la yashfa'uhu al-Qur'ani la shifa'u lahu, sadaka rasuluhu al-karim. Asopozwa na Qur'ani hana pozo. Wallahi wabillahi watallah, Qur'ani isipokuponya hautoponywa kwa jina la Yesu, kwa jina la Bikira Maria, hao ni viumbe tu. Hutoponywa hata kwa mzimu usipoponywa na Qur'ani. So Qur'ani hii ni shifaa. Sasa kutokana Qur'ani leo ni shifaa. Leo hapo ulipo nataka nikusomea Qur'ani uone miujiza namna itakavyokugaragaza Qur'ani, namna itavyounguza majini uliokuwa nao hii Qur'ani. Unaijua Qur'ani ndugu yangu? Qur'ani unaifahamu? Sasa watu wote walofitinika na mashetani, na waomba kama ni headphone zako unasikiliza simu, tia masikioni utulie, na kuomba hapo ulipo. Kama hapo ulipo umekaa chini, umesimama, naomba ukae, au kama upo kwa luninga, ongeza sauti luninga yako, uwe attentive, unitizame ipasavyo, tia nia, kwa sababu Allah huwa hapendi kuchanganywa changanywa na mambo mengine. Kama una mihirizi yako itoe, kama una misalaba yako kwanza ivue, kaa mpwekeshe Allah, sikiliza uzito wa Qur'ani. Leo mimi insha Allahu kheri nitatumia fursa hii, wale watu ambao wamefitinishwa na uchawi mpaka imefikia stage kutafuta nafuu, wakaenda mpaka kwenye nyumba za ibada si zao, na hata wale ambao mashallah pengine ni Wakristo wameenda kwa mapasta lakini hawajafanikiwa. Sasa leo inshallah njoeni kuoneshe neema ya Qur'ani. Angalia kama sihiri yako inshallah iko tumboni, utaisikia itakavyocheza na kuyeyuka. Na hichi kisomo nkimaliza, kuna watu mtatapika sana, kuna watu mtapiga makelele sana, kuna watu mtasikia nafuu, kuna watu utasikia vibration. Insha Allah, Allah atauteremsha moto mzito juu ya mashetani. Enyi mashetani mlowalingania watu mpaka wanatoka katika tauhidi, watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, jambo ambalo Mwenyezi Mungu akishirikishwa inakaribia mbingu na ardhi kupasuka. Hili ni jambo baya sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa, na ili kuuona ukubwa wake Allah Jalla Jalalu, basi tizama makhluqatillah, viumbe ambavyo Allah ameviumba. Allah ni muumbaji. Katika ule uumbaji wake, ndugu yangu wewe ambao uko na mashetani katika mwili, basi Allah ameumba mbingu na ardhi. Lakini Mwenyezi Mungu namna alivyoiumba ile mbingu kutoka hapa mpaka pale miaka 500, tena spidi ya mwanga, na jua haliko pale. Jua ni kiumbe tu cha Allah. Ile sehemu ambayo jua limekaa pale, basi likishushwa kidogo tu dunia nzima inaungua, au likipandishwa juu kidogo tu dunia nzima inaganda. Namna kiumbe jua kilivyokuwa kikubwa, hii dunia yetu hujawahi kufika mwisho, ina uwezo wa kuingia zaidi ya mara 5 katika jua. Na hili jua ni kiumbe tu cha Allah, lakini wallahi hilo jua hapo ambapo liko kuna nyota, kama litaanza kuingia jua linapotea jua, halijulikani wapi limekwenda. Lakini pia Allah akaumba malaika wakubwa kama kina Sayyidina Jibril. Hii mbingu ya dunia ukiichukua ukiipeleka mbingu ya pili ni sawa umetupa pete katika jangwa, zinaendelea hivyo mpaka mbingu ya saba. Ukitoka hapo ukienda mbele kuna hamalatul arsh, malaika walioibeba arshi ya Mwenyezi Mungu, habari zao kubwa, kutoka bega lao mpaka sikio lao takriban miaka 700. Na hivi vyote ni viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah akamteremshia nabii wake Mtume Muhammad Maneno mazito ambayo ni Qur'ani. Hii Qur'ani Suratul Fatiha ambayo ni alhamdulillahi rabbil alamin, hii peke yake tunaelezwa nazalat ma'aha 80,000 malak. Suratul Fatiha hii unaiona ni mchezo, ambao Suratul Fatiha ni shifa ya maradhi yote. Ile kushuka kwa mtume peke yake sura hii imeshuka na malaika 80,000. Ndo maana Suratul Fatiha ndo mama wa Qur'an, na Suratul Fatiha Qur'ani nzima kila utakaoisoma inaifasiri Suratul Fatiha kwa uzito wake. Kwa hiyo Qur'ani Suratul Fatiha ni nzito. Malaika wenye sifa hawajai kumwasi Allah, wana nguvu kuliko mashetani, kuliko majini, ndo waliibeba hii Suratul Fatiha. Walikuwa 80,000 wakaja kuingiza katika roho ya mtume, mpaka mtume anasema wakati naletewa Qur'ani, dhanantu nafsi tuqbadhu bithiqli alqur'ani, alihisi roho yake mtume inatoka kwa uzito wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiwacha hivyo, ikaja Suratu An'am jumlatan wahida, ilishuka yote kwa pamoja, maaha 70,000 malak. Suratu An'am nzima imeshuka kwa mtume ikiwa na malaika 70,000. Maneno mazito haya ndugu yangu Muislamu. Ukiwachilia mbali hivyo, kuna aya moja tu, hii ni aya nzito, ni Ayatu Kursi, imeshuka na malaika 30. Hata Suratu Yunus sura nzima imeshuka na malaika 30, lakini Ayatu Kursi peke yake imeshuka na malaika 30. Ni aya kubwa, ni aya nzito, na aya hii ndo nitakayokupima nayo katika macho kukuweka sawa ndugu yangu Muislamu. Lakini kuna aya sita, kuna aya moja katika Suratu Zukhruf, wasal man arsalna min qablika min rusulina. Aya hii imeshuka na malaika 20, na hii aya haikushuka ardhini wala mbinguni, imeshuka huko. Tena ziko aya sita, ambayo ya mwanzo ndio hii katika Suratu Zukhruf, na aya za pili mwisho katika Suratu Baqara, na aya tatu wama minna illa lahu maqamu maalum katika Suratu As-Safat. Hizi zimeshuka mafauka sidrati muntaha, hazikuwa ardhini wala mbinguni. Maneno mazito haya yalishuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii Qur'ani ingeshushwa katika milima, milima isingeweza kustahamili ule uzito wa Qur'ani Al-Karim. Kwa hiyo ndugu yangu, huu ni ukubwa wa Allah. Allah lazima tutambue kibriyatuhu, azmatuhu, walaqad nasina quwwatu rabbaniya. Tumesahau sisi ukubwa wa nguvu za Allah. Wacha nikuoneshe ili umtambue Allah. Jibril ukifika mbingu ya saba ndo kichwa chake kiko pale. Ardhi ya mwisho chini kabisa ndo ziko nyayo za Jibril, ukubwa wake ni kiume ana mbawa 600, akikunjua mbili zinafunika mashariki ya dunia na magharibi ya dunia kwa ukubwa aliokuwa nao. Jibril alayhi salatu wasalam, baadhi ya waelezi wanaeleza Jibril wakati Nabii Allah Yusuf anatupwa kwenye kisima, wa auhaina ilaihi latunabbiannahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Anatupwa kwenye kisima, kile kisima kina maji. Nabii Allah Yusuf ana moyo mdogo, miaka 12, atakufa na Allah alishapanga asife, kwa sababu kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz au inna Allaha ghalibun ala amrihi walakin. Hizo ni aya mbili mutashabiha katika suratu Yusufu, na huku katika sura zingine pia vile vile Mujadila ipo aya hiyo. Vivyo hivyo ndugu yangu Muislamu, basi anatupwa Nabii Allah Yusuf kwenye kisima. Chini kuna chatu wawili. Tizama ukubwa wa Allah. Kuna chatu wawili. Wale chatu wawili wakawa wanakuja kumpokea na kummeza Nabii Yusuf. Afu kisima kina maji. Jibril yuko wingu wa saba. Ina maana sasa kwa hesabu ukitoka katika ardhi ya dunia mpaka wingu wa saba ni miaka 7,000 kwa spidi ya mwanga. Sasa angalia, Jibril anaona Yusuf katika nchi hii ya Kanaani, anatupwa Nabii Allah Yusuf ili asimezwe na wale chatu, ili asiingie kwenye yale maji. Anaambiwa nenda haraka sana kamuokoe Yusuf. Yeye yuko mbingu ya saba Jibril.
Jibril alayhi salatu wasalam anaanza kufungua mbawa zake. Hebu you can imagine ilitumika spidi kiasi gani? Huyu ni kiumbe wa Allah, tena katika viumbe wadogo tu wa Allah. Anaenda spidi, anaenda spidi, anaenda spidi, anaenda spidi. Yusuf katupwa kishimo hicho kabla hajafika chini, Jibril kafika. Anataka kumdaka Nabii Allah Yusuf, lakini Yusuf kwa bahati mbaya walimvua ile kanzu yake, wakamwaka akawa uchi. Dai kamisi liyakuni kafani, hebu iacheni hii sanda yangu, hii kanzu yangu angalau iwe sanda yangu, niachieni katika mwili wangu, msitoe hii nguo. Ndo pale wakaenda na ile kanzu, fajaa abaahum ishaan yabkun, mwisho bidamin kadhibi, walikuja na damu ya uongo kwa sababu walimvua nguo yule mtoto. Sasa malaika bahati nzuri hawapendi kusogelea vilivyokuwa uchi. Sasa Yusuf ni aria, yuko uchi, amkamateje Jibril? Na Jibril sio sifa yake kudaka vilivyokuwa uchi. Kabla hakumdaka ndugu yangu, wenye kusimulia azmatillah, ukubwa wa Allah na nguvu za Jibril. Jibril alimwacha Yusufu akaenda tena spidi miaka 7,000 tena mpaka katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mpaka makamu yake anayofika. Alivyofika pale katika Sidrati Muntaha, Jibril amwambia, ya Allah, Yusufu yuko hivi, nifanyeje? Akaambia, nenda kawakemee wale nyoka wapotea, na ile ardhi ivimbe impokee Yusuf ikiwa shimo si kubwa. Anaenda kwa mara ya pili kwa spidi, anamkuta Yusufu hakusogea hata shibri moja. Safari ya kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Huyu ni kiumbe cha Allah. Je, Allah mwenyewe yukoje ndugu yangu Muislamu? Allah mwenyewe yukoje? Hizi ni ukubwa wa Allah. Mwenyezi Mungu ni mkubwa na mambo yake ni makubwa kweli kweli, na maneno yake ambayo ni Qur'ani ni kubwa. Kaumba bahari, ndani ya bahari kuna viumbe tungeona kwa macho sisi tusingevuka mwaka mzima, kiumbe kinachomoza ndo kipo nusu yake. Kamuumba kiumbe jini, aljin al-insu wal jinnu yamutun. Jini ni kiumbe dhaifu mbele ya Allah, mbele ya viumbe alivyoviumba Allah. Lakini jini ukifungua jicho kabla hujafunga ashatoka Tanzania, ashakwenda mpaka nchi ya Amerika, asharudi Tanzania. Huyu jini ni kiumbe tu dhaifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo Jibril tunaambiwa alipofika kwa hamalatul arsh kwenda kuwatolea salamu, pia hawakumsikia namna wanavyomuona ni mdogo. Lakini pia vile vile Jibril alimuuliza yeye Allah, ya Rabbi, ikiwa hiyo mbingu na ardhi ndio imebeba pepo na moto, vikikuasi hivi utavipa adhabu gani? Maana haviwezi kuingia motoni. Allah anamwambia hivi, nitaviletea mnyama wangu atavitafuna kwa tonge lake moja tu mbingu na ardhi. Yuko wapi huyo mnyama? Yupo katika kadari ya Allah au kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu yeye, miongoni mwa alama ya ukubwa ni kutizama sasa maneno yake, ndugu yangu mpenzi mtizamaji. Baada ya kujua yeye Allah ni mkubwa, mimi na wewe ni kama karatasi mbele ya Allah. Watu wenye imani safi kama Sayyidina Abubakar ni Siddiq walivyotambua nakama za Allah, utisho wa Allah, madhubuti wa Allah, moto wa Allah. Basi Sayyidina Abubakar na imani yake akasema, natamani ya reti ningekuwa hata ndege au ningekuwa hata jani nikaliwa yakaisha, ili nisikutane na hesabu siku ya kiyama kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha shadidul adhab, anna Allah shadidul adhab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Inna batsha rabbika la shadid innahu huwa yubdiu wa yu'id. Mwenyezi Mungu ameandaa adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu kwa nini ameandaa moto? So ndani ya moto huwezi kulala, ndani ya moto huwezi kurelaksi, na moto ni adhabu ya Allah peke yake. Na Allah tutakutana naye, anatuambia fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Wote sisi hatuna shaka tutakuja kurejeshwa kwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.